Naitwa Sara Libogoma, afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Dodoma. Makatizo mara nyingi yanapotokea yanatokea kwa sababu za msingi ambazo mara nyingi ni changamoto kwenye miundombinu, na mara nyingi inakuwa ni hitilafu aidha za kibinadamu au miundombinu yenyewe. Maanake mwisho wa siku miundombinu pia ni vitu ambavyo haviko 100%. Inaweza kama nyumbani kwako unavyo socket inaweza ikaungua na kadhalika. Kwa hiyo lazima umeme uzimike, yani unazimika kwa sababu ya usalama. Utazimika kote, tutatafuta sababu ya hiyo tatizo, kwa nini hiyo njia imezimika. Mara nyingi wateja, wananchi wenyewe wanatupigia simu. Wanakuta labda alipokuwepo pale waya umekatika. Kwanza akapiga simu anakuambia hapa labda wapi? Hapa Uzunguni katikati, labda karibu na NHIC tume nini? Kuna waya umekatika. Au kuna sijui nini natoa cheche. Kwa hiyo moja kwa moja tukijua kwamba tukifuatilia unakuta hiyo njia kweli imezimika na sababu ni hiyo. Kwa hiyo unaenda unarekebisha tatizo, unarudisha umeme. Ndio utaratibu ulivyo. Lakini kwa mfano tukichukua tu mfano wa mwezi huu Disemba, wenyewe wamekuwa mashahidi kweli umeme umekatika, lakini umekatika kwa sababu za msingi kabisa. Kuna shoti zilitokea, hitilafu, na hitilafu hizo kama nilivyoeleza, tulipata hitilafu kwenye transformer kituo chetu cha Zuzu, ambao kidogo ilikuwa ni hitilafu kubwa, ilichukua muda mrefu na kusababisha njia yetu moja inayotoka pale ya Zuzu North kuleta kuwa nje kwa muda mrefu kusubiria yale marekebisho yalikuwa yanafanyika. Lakini tulifanikiwa turudishe ile njia, na baadaye ikabidi kesho yake tumalizie kwa muda wa dakika 45. Lakini hiyo ilikuwa ndio hiyo Christmas na kuamkia tarehe 26. Lakini pia tulipata katizo hivyo hivyo tena, kituo chetu cha mjini hapa kilipata shida kwenye tarehe 7 na kusababisha changamoto kidogo kwa maeneo ya mjini kati. Lakini ile pia tulitangaza tukaomba radhi, lakini sababu kubwa ilikuwa ni changamoto hivyo kwenye transformer, ila tuliweza kufanikiwa kurekebisha na umeme ulirejeshwa. Lakini mengine yamekuwa ni makatizo ambayo ni ya madogo madogo ambayo hayachukui muda mrefu, lakini tu unakuta ni hitilafu, aidha nyaya imekatika au labda nguzo imeungua na kadhalika. Hayo yanatokea, lakini huwa hayachukui muda mrefu, umeme unakuwa umerudishwa. Lengo la TANESCO sio kukata umeme, na hatutegemei kabisa kwamba tarehe 1 au tarehe 31 au 30 31 kukawa na changamoto yote ya umeme. Lakini sisi tumejipanga, hata kama itatokea, maana yake kwenye pointi zote tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata kama inatokea basi ndani ya muda mfupi umeme unakuwa umerejeshwa. Lakini sisi tulivyojipanga sasa hivi ni kwamba tutegemei kutakuwa na changamoto yote ya umeme kukatika, hasa katika hizo siku ambazo tunajua ni za msingi sana. Waendelee tu kufurahia huduma zetu, lakini na sisi pia tunapambana kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Dodoma, wateja wetu tunaongeza idadi yao, kwa sababu na sisi kama TANESCO Dodoma hapa tumepewa kazi, tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wateja na wananchi wote ambao wanahitaji huduma wanapata huduma. Tunaendelea kupambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba wateja wote walioomba huduma tunawafikia. Lakini pia wale ambao tayari wana umeme waendelee kutumia umeme wetu vizuri, wazingatie sana usalama kwanza, kwa sababu mwisho wa siku umeme ni swala la kiusalama. Kwa hiyo wazingatie pia kulinda miundombinu ya umeme, kwa sababu inapokuwa kwenye maeneo yao isichukuliwe kama vile ni miundombinu ya TANESCO. Hapana, ni miundombinu ya kwetu wote, ni ya umma ile. Kwa hiyo ni vizuri ulinzi ukawa shirikishi, kwa sababu inapoleta changamoto yoyote, aidha kupitia nisemaje kwa Kiswahili, kupitia vandalism, uhujumu aidha kwenye miundombinu, maana hilo swala nalo lipo. Tunategemea sana wananchi wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba hayo mambo hayatokei katika maeneo yao, kwa sababu inapotokea hivyo inaturudisha nyuma, sio tu kwamba uhujumu umefanyika, lakini pia hata kwenye uchumi na sisi wenyewe pia tunarudi gizani. Sasa sidhani kama ni jambo zuri Ila tunaomba tu wananchi tuendelee kuwa pamoja. Sisi kama TANESCO tunawaahidi tutaendelea kusimamia upande huu wa umeme kuhakikisha kwamba umeme unaendelea kuwa wa uhakika na umeme ambao haukatiki na umeme ambao kwa kweli unakuwa na tija kwenye maisha ya Wanadodoma, lakini pia kwenye uchumi kwa ujumla.